Katika meza ya uchambuzi hii leo, Ngoso Msigwa, Alex Ngereza wako hapa, na kubwa zaidi tunapitia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wakicheza mechi yao ya kwanza ya hatua ya awali ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakicheza dhidi ya Gaborone pale Francistown, Botswana, mechi iliyoisha kwa bao 1-0. Mashabiki hawakuridhika. Nilikwambia tutakaporejea swali kubwa ambalo utakuja kutujibia hapa Ngoso Msigwa ni kuhusiana na je, yale mengi ambayo yalikuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Fadlu Davids yamechochea kiasi gani ama yamesababisha kwa kiasi gani pengine performance ya Simba kwenye ule mchezo dhidi ya Gaborone?
Yeah, psychologically au kisaikolojia lazima iwaathiri wachezaji, kwa sababu wachezaji sasa wakishajua kwamba kocha anaondoka wanaanza kuwaza, je, watakuwa na umuhimu gani kwenye club baada ya mwalimu kuondoka? Kwa hiyo siku zote tunafahamu mwili unaendeshwa na fikra pamoja na hisia. Sasa kama fikra na hisia zimeshikwa na kitu tofauti, maana yake ndani ya uwanja inakuwepo mili zaidi kuliko utimamu wa akili pamoja na hisia. Kwa hiyo kama kwa mantikio, wachezaji kwenye vichwa vyao walikuwa wanafahamu kwamba mwalimu hatakuwepo baada ya hiyo mechi na ni mechi yao ya mwisho. Hivyo kila mchezaji alikuwa na vitu viwili kichwani. Baada ya huu mchezo nitakuwa nina umuhimu gani ndani ya klabu ya Simba? Nafasi yangu itakuwa ni ipi? Lakini at the same time yupo ndani ya mchezo. Na ndio maana in terms of utulivu nasema kulikuwa kuna utulivu ndani ya kiwanja, utakiona hicho ndani ya kichwa chao kwamba kama kichwani hawapo calm, manake pia ndani ya kiwanja hawatakuwa calm. Maamuzi yao mengi yalikuwa ni ya kubutua zaidi mpira kuliko kutulia. Unaona mtu amepata mpira sehemu ambayo anaweza katuliza akatoa pasi nyepesi, lakini ana opt kubutua. So ni athari ambazo zinaweza zisionekane moja kwa moja kwa sababu mwalimu kaondoka na tumezoea kwamba walimu wanaondoka, lakini mwalimu anayeondoka upo naye na unajua kwamba ndio mchezo wake wa mwisho ukiwa naye. Lakini pia kuna wachezaji kama wale wa South Africa ambao walikuja kwa ushawishi wake kwa kiwango kikubwa. Pia na wao wanakuwa kwenye wakati mgumu zaidi. Na kuna wachezaji ambao wao mwalimu kuondoka walikuwa hawapati nafasi, wanaanza kuona kwamba hili ni tobo kwetu.
Inawezekana ikawa nafasi.
Yes, na sasa hao kumbuka hawajapewa nafasi. Ila waliopewa nafasi ndio ambao wako zaidi uwanjani, ambao wanakuwa wanawaza kocha mwingine akija hatima yao itakuwa vipi.
Lakini unafikiri hii michezo kadhaa ikiwemo ule wa Gaborone umetupa taswira ya Simba itakavyokuwa msimu huu, ama ni sehemu tu ya mazingira ya nyakati ngumu ambazo kila timu huwa inapitia wakati msimu ukiwa unaendelea na Simba watakuwa bora wakati muda unavyozidi kwenda?
Ya Simba ubora wake hauishi kwenye wachezaji kwenye pitch peke yake, ni mentality wise. Yani tunapozungumzia Simba au Yanga ni kwamba wanadaiwa kufanya bora hata kama wao hawapo bora. Kuna nyakati Yanga alikuwa anatembeza bakuli lakini hakuwahi kutoka kwenye nafasi ya pili. Azam alikuwa ameinvest kuliko Yanga lakini hakuwahi kumruhusu Azam hata awe nafasi ya pili. Maana yake mentality wise wao hawaruhusiwi kufeli hata kama wana kikosi ambacho sio bora. Kwa hiyo hii ni nyakati watapita, na kuna nyakati nzuri itakuja ambayo Simba wenyewe wataanza kucheka bila kujali atakuja mwalimu fulani au mwalimu gani, kwamba lazima itakuja nyakati ambayo Simba ata bounce back.
Kuna video moja, si kama na nyinyi pia mmeiona, video ilikuwa inamuonyesha mwenyekiti mpya wa bodi ya wakurugenzi akiwa anapita baada ya mchezo ule. Nataka niamini ni baada ya mchezo ule kwa sababu nimemwona Nangu pia.
Yes.
Nataka niamini ni baada ya ule mchezo wa Gaborone ule. Ukiwatazama wachezaji, body language Alex ilikuwa inakupa nini wakati, si kama umeiona ile video, akiwa anapita anawasalimia na wapa tano, wengine wako busy sana na simu kuliko kawaida. Body language ilikuwa inakupa nini? Unajua ule ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mtu mkubwa sana kwenye club.
Yeah, of course, by the way vile sijaipata, lakini namna unavyoniambia kuna kitu utakifuata, lakini mimi kuna kitu kwanza nilikuwa nataka nikimalizie kwanza hapa kwenye nani hapa, kama utaniruhusu nirudi nyuma kidogo hapa kwa Fadlu Davids hapa kwenye namna ambavyo timu yake inacheza.
Ndio.
Unajua sometimes tunaweza tukasema unaweza mwalimu ukabadilisha muundo wa timu yako kiuchezaji, lakini usiathiri performance za wachezaji kwenye maeneo ambayo wanacheza kila siku. Kitu ambacho kimenishangaza kwa upande wa klabu ya Simba ni kwamba muundo umebadilika, lakini kwa wachezaji, kuna wachezaji wake pia ambao hata performance zao pia zimebadilika kutokana na mabadiliko ya kimuundo. Nimekuja kugundua upande wa pili wa Jean Charles. Unajua Jean Charles ni mmoja ya wachezaji muhimu sana kwenye klabu ya Simba kwa msimu uliopita. Kuanzia kwenye assist, hapana shaka ndio top assist wa klabu ya Simba last season na ndio top scorer pia wa Simba last season.
Na top scorer pia.
Lakini ukitazama msimu huu umeanza game ambazo tu amecheza, amekuwa yuko mbali sana na lango. Angalia hata majaribio ambayo anajaribu kuyafanya, mara nyingi anacheza akiwa mbali, anashuti akiwa mbali, hapati ule uwezo wa kulisogelea lango akiwa na mpira kama ilivyokuwa zamani. Yaani sasa hivi kwenye mpangilio unamwona kama yuko karibu na lango, lakini kwa utekelezaji wa majukumu akianza sasa kutafuta mpira, acheze sasa mpira ili aweze kuisaidia timu kushinda, anajikuta mpira anaenda kutafuta mbali, halafu ili aweze kupata mtu wa kumpasia, inabidi amove na mpira kutokea mbali, au aamue kurudisha pasi nyuma, au kama ni kushuti inabidi ashuti akiwa yuko mbali. Kitu ambacho kimepelekea pia na ule ufanisi wake uweze kupungua moja kwa moja. Manake kiufundi tayari yeye anaathirika kwa sababu kuna vitu ambavyo angeweza kuvifanya kwenye ule muundo wa timu ilivyokuwa inacheza kwa mfano kama msimu uliopita. Lakini sasa hivi mabadiliko ya muundo wa timu inasababisha kuna baadhi ya vitu asivifanye kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Simba. Lakini kuna wachezaji ambao mwalimu anawalazimisha waingie kwenye muundo wake wa uchezaji, kitu ambacho kinawaathiri wao kiufundi, wanashindwa kufanya kitu ambacho kinaweza kuisaidia klabu ya Simba. Kwa mfano, angalia mechi dhidi ya Gaborone United. Nadhani wote tulimwona Neo Maema alivyokuwa anacheza. Ambacho tulitarajia atakitoa kwenye klabu ya Simba sicho ambacho amekuja kukitoa kwenye game kadhaa ambazo amepata nafasi ya kucheza. Anaonekana yuko down sana, lakini mara nyingi unamwona anapokea mpira wenzake wako mbalimbali, yani anakuwa kama mpweke fulani hivi. Yani hata ule kwamba sasa mpira nimpate nani, kuna muda anapokea mpira anashindwa kutoa ule mpira. Sasa akiwa unapokea mpira kwa eneo ambalo hakuna mwenzako ambaye karibu ambaye unaweza kwenda kumpa mpira, maana tunategemea uwezo binafsi kwako uweze kuonesha ili timu iweze kunufaika na wewe. Lakini unaona naye anapoteza mipira kirahisi sana. Kwenye miguu yake mipira inapotea kirahisi sana. Lakini mchezaji mkubwa ni Umeme kutoka Mamelodi Sundowns. Yes, alikuwa achezi mara kwa mara, lakini ukiwa unacheza, ukiwa umesajiliwa na timu kama Mamelodi, automatically yani wewe kuna daraja fulani hivi upo. Yani kuna daraja fulani umefika. Yani kwamba ukija kwenye timu kama Simba labda tunategemea kwamba unaweza kuongeza kitu kikubwa, lakini mpaka sasa sijaona kikubwa ambacho amekiongeza kwenye nafasi ambayo anacheza, kwa sababu mara nyingi akiwa hakuna mtu ambaye yuko karibia kwenye kupokea pasi, basi atapoteza huo mpira. Unless aamue kushuti moja kwa moja. Hiyo ni changamoto ambayo imeonekana pia kiufundi kwamba kuna baadhi ya wachezaji wake ambao wameshindwa kumpa vitu vya ziada kutokana na mabadiliko ya kimbinu ambayo yeye ameyafanya ndani ya klabu ya Simba. Kingine cha mwisho tu ni namna ambavyo anamtumia Nabi Kamara. Kamara ni mchezaji mzuri sana, lakini nafikiri kwenye eneo ambalo anamchezesha kwa maana kucheza kama kiungo wa pili mkabaji kwenye timu, anashindwa kumpa kitu kizuri sana kwa sababu ni mzuri kwenye kupiga pasi ndio, anafanya movement za haraka haraka, lakini distance kutoka kwake kwenda kwa wachezaji wengine inakuwa kubwa, wakati mwingine inabidi ya dribble sana mpira. Sasa akisha dribble sana mpira, kuna muda unakuta yeye sasa anakuwa na mpira afu anashindwa pa kupeleka ule mpira kwamba apeleke wapi.
Yaani kwa tafsiri nyepesi, Simba inacheza na viungo wawili ambao nao bado wanahitaji msaada wa kiungo mwingine.
Wa kiungo mwingine, yes, ili kuweza kutoa kitu bora. Sasa ambacho nilikuwa nimekifikiria mimi, kama anataka kumtumia Nabi kwenye hilo eneo, Nabi Kamara kwenye kama ambavyo anamtumia sasa hivi, basi awe na viungo na mawinga ambao ni midfield, kwamba timu ikiwa haina mpira wataingia ndani nao kukaba. Wakiingia ndani kwenye kukaba, manake Kamara akiwa akishapokea tu mpira kwake, tayari anaona mtu kushoto, kulia na mbele ambao anaweza kuwapa mpira kirahisi. Then wale wakishapokea mipira ndo watanue sasa kwenda pembeni kama mawinga, ili na yeye asogee juu amkaribie nani? Jean Charles. Inaweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa mawinga ambao wanacheza nao sasa hivi inampa nguo, inampa ugumu Nabi kwa sababu wakati mwingine anakuwa na mpira, yes, anaweza akajitahidi kupiga pasi ndefu ikafika, anaweza kujitahidi kudribble mpira, lakini anakosa mtu ambaye anamsaidia kwa haraka. Lakini ukiwa na mawinga ambao ni midfield, manake timu ikiwa haina mpira watatoka pembeni, wataingia ndani. Ila timu ikipokea sasa mpira ikianza kushambulia, ikianza sasa kwenda kushambulia, wale watatanua uwanja, atasogea pembeni na yeye atakuwa na uwezo sasa kupiga pasi akapokea, hafu atasogea tena juu, atakuwa na uwezo wa kufanya hizo movement na itaanza kumsaidia. Kwa hiyo ana wachezaji ambao anashindwa kuwatumia vizuri kwa sababu ya muundo wake.
Tumalize kwenye sawa. Tulimalize hili la Simba kwa sababu ya muda pia unatukimbia kweli kweli. Unaona wakipata nafasi ya kufanya vizuri pia katika mchezo hapa nyumbani kimatokeo, mbali na namna ambavyo tumezungumza wakiwa wanacheza na nini, kimatokeo unaona Simba wakipata nafasi ya kufanya vizuri kwenye mechi ambayo itapigwa hapa nyumbani?
Yeah, level ambayo wao wanayo kwenye ligi yetu, wana nafasi nzuri sana ya kufanya vizuri kwenye michezo ya ndani. Kimataifa
Nazungumzia ule mchezo wa pili wa marejeano.
wa pili. Ya, wa pili nafasi wanayo. Yaani kuna namna ambavyo timu kubwa inaweza isiwe na mchezo mzuri na ikakupatia matokeo mazuri. Simba wana nafasi hiyo. Lakini tukumbuke pia kuna mabadiliko tayari ya benchi la ufundi. Kuna uwezekano haya madhaifu ambayo tunayaona yasiwepo tena. Kwanza Kagoma atarudi kwenye kikosi, na tunafahamu kwamba Kagoma ni kati ya wachezaji ambao wanatengeneza utulivu mzuri sana kwenye eneo la nyuma la kujilinda. Lakini nadhani sehemu nyingine umeongelea Maurice Abraham. Simba wanahitaji a number 8 ambaye anaweza kutulia na mpira, kusafirisha mpira kutoka kwenye eneo la chini kulipeleka juu, ili kiungo wao hatari aendelee kubaki kwenye box la juu kule, apelekewe kule mipira. Walikuwa na ngoma la season, anaweza asipeleke yeye, anaweza yeye asiende, lakini yeye alikuwa na accuracy kubwa sana ya kupeleka mipira kwa pasi zake. Tofauti na sasa hivi ni kwamba hawana kiungo anayeweza kwenda kuchukua mpira pale chini, kuupeleka kwenye box la tatu na la nne kule juu. Naamini kwamba kwenye mwalimu anayekuja anaweza aka-opt akamtumia Maurice Abraham ambaye anaweza kudribble, anaweza kushoot, anaweza kufanya vitu vingi sana hata kama jina lake halitajwi sana sana sana. Na naamini anaweza kumkamilisha zaidi Kagoma, anaweza kumkamilisha pia hata na Awa. Maana yake wakati wana mpira
Yaani kwa tafsiri nyepesi, hawa ni wachezaji wenye daraja juu ambalo kama mwalimu anakuja na akifanya nao kazi vizuri wakakubaliana, wanaweza kufika kwenye hiyo level ambayo watu wanatamani wafike.
exactly, kwa sababu kati ya vitu ambavyo tunashindwa kuelewa, unaweza ukawa na wachezaji bora watatu na viungo watatu, lakini kama hawakamilishani, yani pungufu la mwingine hachukui mwingine na bora wa mwingine haongezewi na kitu kingine, basi inakuwa ni ngumu kwa timu kufanya vizuri.
Kufanya vizuri eh? Young Africans wao walianza vizuri eh? Wamepata kushinda mabao 3-0 ugenini. Licha kwamba pia tulijadili kwamba pia hawakucheza vizuri kwenye hiyo level. Lakini watu walipokuja kuona Simba wakasema bora hata Yanga.
Bora of course hata mimi nasema bora hata Yanga wanacheza. Yaani Yanga wacheze vizuri, lakini bora wao kuliko Simba. Yaani Simba wanacheza vibaya zaidi. Kwa sababu tutarudia tu kwamba kusema Simba nao wamecheza kama vile wanajua kwamba labda kesho watu wanaachana. Yani wanacheza kama vile kwamba bado tunacheza kumaliza tu hii mechi, alafu kila mtu atapita njia yake.
Njia yake.
Nadhani hiyo, nadhani kimentality wachezaji wako hivyo. Na hapo sasa ndo unakuja tunarejea kwenye ile video ambayo kwa nizungumzia kwamba labda mwenyekiti wa bodi anakuja kuwasamia wachezaji afu wachezaji wako busy. Unajua kuna kitu kimoja kwenye timu kikipotea, yani tunasema kuna ile fear factor kwenye timu. Ikipotea ile sasa inaweza kupotea kwenye side mbili. Wapinzani wakawa hawakuogopi, lakini pia inaweza kafika pia wakati mwingine pia wachezaji hawaogopi viongozi wao. Ndio inatoka kwenye mazingira ya aina hiyo. Sasa ikifika stage wachezaji wanaona kama viongozi ni watu wa kawaida, kwamba unaweza kiongozi aje akakusemesha afu ukampa tu tano ukakaa kimya, ukampa tu tano afu ukaendelea na simu yako, maana yake pia huyu mtu haumheshimu inavyotakiwa. Ina maana humuogopi tena, yani ile hofu yako kwake imeondoka. Ni kitu kibaya sana. Ni kitu kibaya sana. Yaani sio kitu ambacho unaweza ukakitazama kwenye jicho la kawaida ukakiacha hivyo hivyo. Yaani unabidi ukitumie jicho la ziada kugundua kwamba kuna kiwango cha heshima kimeshuka kutoka kwa wachezaji kwenda kwa viongozi wa club.
Takuja baadaye nitakuonyesha hiyo video eh.
Yes.
Bwana, muda nao unazidi kusogea. Kwa uchache tu, Young Africans wameshinda mabao 3-0 na hii ni statement bila shaka
Yeah, ni statement kwa sababu kuna uwezekano Yanga watu wanaona hakucheza vizuri, lakini pia hata mpinzani wake hakuwa mbaya. Na nadhani watu wanastahili kufahamu kwamba mpinzani anacheza naye Yanga yupo kwenye ligi namba 7 kwenye viwango vya ligi bora Tanzania, barani Afrika I mean.
barani Afrika.
Kwa hiyo ukienda kuangalia Sio kwamba ni timu ambayo pia haijawekeza, imewekeza wachezaji wazuri, wachezaji kutoka South Africa na wachezaji kutoka Congo na wachezaji kutoka Brazil. Kwa hiyo pia ilikuwa ni timu moja nzuri, ila Yanga walikuwa bora kuliko ile timu, na binafsi nilivutiwa sana kwa namna ambavyo Yanga walicheza, especially eneo lao la midfield. Ilikuwa ina utulivu vizuri kwenye maeneo tofauti tofauti. Dube peke yake nadhani alikosa nafasi zaidi ya 6 nzuri, sio naelewa vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano wakati mwingine Yanga itahukumiwa kwa sababu ilitengeneza nafasi nyingi sana ambazo bidi wa convert kuwa goals na hazikuwa goals. By the way, mimi niseme kwamba Yanga alicheza vizuri na alipata matokeo favorable kwake akiwa away. Akija nyumbani inaweza kawa balaa zaidi kwa sababu atakuwa yupo kwenye eneo ambalo amelizoea, lakini pia ana mashabiki wake, anaweza akatengeneza kitu cha tofauti kabisa. Kwa binafsi naondoka na Yanga kama alikuwa the best performer kwa nchi yetu ya Tanzania.
Yeah, kwenye weekend hii Kwa aina ya magoli na idadi na kila kitu inakuridhisha hapo, au sio?
Yeah. Yeah. Kabisa.
Alex, unasemaje? Inatengenezea mazingira mazuri kwenye mchezo wa pili. Bila shaka Yanga anakuja kudondokea.
Yeah, of course, sioni kama kuna changamoto ambayo wanaweza kuipata kwenye mchezo wa pili. Mabao matatu maana yake inabidi wale washinde mabao 4-0. Kitu ambacho sioni kama kinawezekana. Sioni kama kinawezekana. Mabao 4-0 mbele ya Yanga ni mengi sana.
Sawa.